Shalom, shalom. Haya tena, ninaamini ya kwamba umeshakaa vizuri, maana wakati na majira amekwisha kuadia atukuzwe mwana wa Adamu kupitia kujifunza neno la Mungu, lakini pamoja na maombi. Ni mimi mwinjilisti wako Rebecca Stanford, niko hapa na wakati mwingine watu wamekuwa wakiniandikia kwenye inbox kwamba huwa ninafanya nini. Mimi ni mwinjilisti wa kujitegemea jamani, najitegemea. Yesu aliponiokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na shida na adha mbalimbali za dunia hii, nikakaa upande wa Mungu. Nilivyokaa upande wa Mungu, nimemwona Mungu. Kwa hiyo nimekuwa nikimtumikia Mungu maeneo mengi, nikihubiri Injili. Nawaambia watu habari njema, nawaambia jinsi Yesu alivyo mzuri, nawaambia jinsi Yesu alivyo na faida, hivyo ninawaambia. Na watu wamekuwa wakibadilika na kweli wanamuona Mungu. Lakini kumekuwa na maswali mengi. Wengine wanauliza, mbona sasa tunasikia kwamba eti ukimshampokea Yesu unakuwa maskini, hata kama ulikuwa na hela, hela yote itapukutika. Jamani, mimi nasema hivyo vitu mnavyovisikia hivyo, mnasikia vibaya. Unajua, unaweza ukasikia habari mbaya ya kukukatisha tamaa kabisa, kwa sababu yeye alishamshinda. Kwa hiyo anataka na mwenzake afanye nini? Yamshinde. Kwa hiyo uwe makini hata unapoambiwa. Kweli watu wengi wameniuliza, mbona huko kwa Yesu tunasikia hamna chochote, yani ni shida tupu. Hapana, mtu anakuwa hajakaa yeye mwenyewe vizuri na Mungu. Unajua, katika kumpokea Yesu Kristo na kukaa na kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni maamuzi ya mtu. Mwingine anaamua nusu nusu, mwingine anaamua robo robo. Sasa utaacha kuyaona mabaya? Lazima utayaona mabaya. Lakini unapodhamiria kwamba mimi nakwenda na Yesu, lazima jamani utauona mkono wa Mungu. Mungu ana faida kubwa sana. Yaani atakufanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe, we niulize, mimi nilikuwa mjane miaka 8 nimekaa sina mume, mume wangu alishafariki, nina watoto wangu watatu, sielewi nafanyaje yani. Na hivi nilivyokuwa nimedekezwa, yani wala sikujua nafanyaje, yani nayapitaje maisha. Lakini nilipokaa malangoni pa Bwana nikatulia, mbona nimemwona Mungu. Mungu yule akanipa mume, tena ni double portion. Mungu akanipa wa zaidi na zaidi, kwa sababu mume wangu anampenda Mungu na ni mtumishi wa Mungu, yani yuko vizuri, sina shida tena. Kwa hiyo mtu akikuhubiria akakwambia bwana huyo Yesu tunasikia hana lolote sijui na nini, mwambie wewe hujakaa vizuri na Mungu, tena usinicheleweshe, mimi nakwenda na Yesu. Haleluya, amen. Shalom, shalom. Basi kama tunavyoona kwamba kazi za Yesu alivyokuja duniani, alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea, lakini pia akihubiri Injili, akiwaponya wagonjwa, ameponya viwete, ameponya watu mbalimbali wenye shida mbalimbali. Mimi mwenyewe nimemwona Mungu kwa kuwa nina chapa ya Kristo ndani yangu, hakika nimemwona Mungu. Juzi nilikuwa Zambia, nimekwenda kupiga Injili, kulikuwa na conference moja kubwa. Nilikuwa na watumishi wa Mungu, wachungaji walikuwa 9. Mimi kutoka Tanzania mwinjilisti niko peke yangu. Lakini jinsi nilivyoenda kumintroduce Kristo kama Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hakuna mtu ambaye hakupenda injili yangu. Yaani nimepata ofa nyingi za kwenda kila mahali, ninaitwa. Kwa sababu nini? Nimemtambulisha Kristo vizuri. Kwa hiyo hawa watu wanaodanganya danganya watu kwamba watu wakae kwenye upofu huo huo, kwenye mazingira yale yale magumu, nitakwambia vitu vingi sana, nitakufundisha mambo mengi sana, utaona na wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Kwa hiyo ninaomba ukae vizuri na Mungu, na mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hakuna kitu kitakachopungua. Hebu angalia yule mwanamke, unajua huwa namuwaza yule mwanamke, sijui tusome kidogo hiyo habari ya yule mwanamke aliyepindana yule katika kitabu cha Luka. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Luka.
Luka ile 13. Luka 13. Hebu tuangalie hayo maneno. Tuone Yesu anavyofanya jamani. Luka mtakatifu mlango wa 13. Tuanzie huo mstari wa 10 twende mpaka mle mstari wa 13. Anasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Hebu ona matendo ya Yesu alivyo mazuri. Yaani nampendaga Yesu sana. Tamani kusoma neno la Mungu, utakutana na Yesu mtenda miujiza. Huyu mwanamke miaka 18, miaka 18 unajua sio mchezo. Anaishije kwanza? Hayo maumivu yake yanakuwaje? Lakini alipokutana na Yesu, pindana yake yote ilikwenda kunyooshwa, akakaa sawa sawa. Wewe umepindana katika jambo gani? Eh? Pindana yako iko kwa watoto, iko kwenye biashara zako, iko kwenye mali zako, iko wapi yani? Ni wapi ambapo Yesu unataka akunyooshe ukae sawa sawa? Haleluya. Yesu yu pamoja nawe. Haina haja ya kulialia, haina haja ya kukata tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Amini tu. Mbona itatokea? Akida alipoamini tu, mtumishi wake alikuta nyumbani tayari ameshafunguka. Yaani hakuna kitu kizuri kama imani ya kumtegemea Mungu. Achana na imani zako za kuwaza waganga wa kienyeji, sijui mafundi kutoka Bagamoyo, sijui mafundi kutoka Mkuranga wapi. Achana na hivyo vitu. Mwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo akifanyika ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika utamwona Mungu na utafurahia maisha. Yaani utaenjoy, maana utakuwa kama vile uko sijui paradiso ya aina gani. Ndoa safi, watoto safi, watoto wamesoma, watoto wamegraduate, wako vizuri, yaani kila eneo uko bomba. Mimi nakusihi katika jina la Yesu, leo badilisha maisha yako, na nataka nikuombee sala ya toba. Amen. Hasa wewe ambaye ulikuwa umeniambia kabisa kwamba mimi namtamani huyo Yesu wako uliye naye, nataka nikuongoze sala ya toba. Na ukiamua uamue moja kwa moja, usirudi nyuma. Mimi nilipookoka sikurudi nyuma. Nimeenda moja kwa moja na nimekuwa mwaminifu katika matendo, na Mungu amekuwa upande wangu. Naamini na wewe Mungu hatakuacha wala hawezi kukupungukia. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimepindana, nimepungukiwa katika mambo yangu mengi. Mkono wako wenye kugusa ukaniguse leo, nibadilike. Yesu, kaa ndani yangu nami ndani yako, nile na kunywa pamoja nawe. Mkono wako wa kuume ukanishike, nisiyumbe tena. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa nimeokoka, nimeokoka. Nataka sasa nikuombee. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, nakuja kwako kwa ajili ya mtu huyu ambaye amepokea sala hii ya toba kwa kuamini. Kwa imani yake ukampe mara mia katika jina la Yesu. Muondolee mateso na hali za kupindana kama yule mwanamke alivyoteseka katika maisha yake. Akauone wema wako Bwana, akaione faida ya kukaa ndani yako Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Napingana na nguvu zote za uovu, nafunga nguvu za giza, ufalme wa shetani, na uamuru uachilie mama huyu, uachilie baba huyu, kijana huyu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako sasa. Anza kusema na mama huyu, anza kusema na baba huyu na kijana huyu wako wanakusikiliza. E Bwana, usiwaache Mungu, wasikizishe neno lako la uzima. Neema yako na ikawe juu yao sasa na hata milele. Katika Kristo Yesu tumeomba utusikie, amen.